Huyu jamaa hapa anaishi kwenye nyumba ya kupanga. Alitumia mamilioni ya pesa kutengeneza chumba hicho. Yaani alikiremba kinoma, madirisha, kila kona. Chumba alikichukua cha kawaida sana, lakini alivyokipendezesha, yaani ukiingia kama umeingia mbinguni. Basi siku moja baba mwenye nyumba alikuja kumtembelea hapa. So unajua kama kawaida baba mwenye nyumba kumtembelea mpangaji wake. Lakini cha ajabu alivyoingia tu ndani ikamjia tamaa. Alikuwa anashangaa chumba kimependeza na nini, mawazo yakamjia kichwani kwake kwamba achukue chumba hicho na kumkabidhi mtoto wake. Hivyo akamwambia jamaa arudishe hicho chumba ili amkabidhi mtoto wake. Na huyu jamaa unayemwona hapa ndio mtoto wa baba mwenye nyumba. Anaendelea kukazia, anasema kwamba yeye ana mpango wa kuoa hivi karibuni. Kwa hiyo na ndoa yake kila kitu kitakuja kufanyikia hapa kwa sababu ni pazuri sana. Hivyo yeye na mke wake atakuja kuishi hapa. Kwa hiyo haina budi huyu jamaa inabidi aondoke zake. Jamaa anakaza, anasema hapana, siwezi nikaondoka kwa sababu kwanza nawadai kwamba kodi yangu inaishi baada ya miaka 4 mbele huko. Lakini pia ukiachana na kodi yangu kuisha baada ya miaka 4, lakini pia nimetumia kama dola 5,000 hivi kurekebisha humo ndani. Na hivyo dola 5,000 kwa hesabu za Kitanzania hapa ni kama milioni 10 na kitu hivi kadhaa. Yaani jamaa ametumia zaidi ya milioni 10 na kitu kurekebisha hicho chumba. Alafu ndo kama hivyo baba mwenye nyumba anataka kuichukua hiyo nyumba tena. Na kama unavyojua wenye nyumba alivyo na chokochoko sasa, huyu mzee badala ya kumlipa huyu mshikaji pesa yake akawa na kazia, anasema kwamba yeye hawezi akamlipa kwa sababu kwa muda mrefu ambao alikuwa anakaa hapa alikuwa alipii pesa ya usafi na vitu kama hivyo, kudeki chooni vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo pesa ambayo anasema hapa ni kama dola 5,000 imetumika kwa ajili ya watakatana kwenye masuala ya usafi na vitu vingine, na hata hiyo kodi nyingine watakatana kwenye masuala ya usafi na vitu vingine. Kama unavyojua wenye nyumba wanakuwa na chokochoko sana kwenye swala la kurudisha pesa, huwa hawarudishi kodi. Jamaa yetu akawa anajaribu kumwelekeza mwenye nyumba kwamba hiyo nyumba toka ilivyojengwa ilikuwa ni mbovu mbovu tu, ilikuwa hata haijamaliziwa yani, lakini yeye akafanya kila kitu, akawa amekarabati, amemalizia, ametumia pesa yake yeye mwenyewe kukamilisha kila kitu. Lakini sasa kwa nini anamfanyia hivyo vitu? Na ana haki kabisa ya kufidiwa, yani arudishiwe fidia kulingana na mkataba wao alivyokubaliana kwamba kama atatumia pesa yake kurekebisha yeye basi atafidiwa, yani atalipwa. Baada ya kuona anaambiwa ukweli, mwenye nyumba akapandisha kisukari hapa, akawa anafoka kinoma, akawa anamwambia hii nyumba yangu mimi, hauwezi ukanipangia, hauwezi ukanipangia nyumbani kwangu. Kama hutaki kuhama hapa, mimi utatoka kwa lazima tu. Na hii nyumba mimi nataka nimpe mtoto wangu afungie ndoa. Wewe huwezi ukanipangia hapa. Yaani alifoka kinoma, alikuwa anamfukia jamaa Isra kama jamaa hajalipa chochote kile, na akawa anamlazimisha aondoke hapa kwa haraka. Jamaa baada ya kuona hivyo akaamua apigie kwanza polisi waje ili walisolve, ili kulingana yeye jamaa ana haki pia kuhusiana na mkataba, pia ana haki na hiyo nyumba pia, kwa sababu ashatumia pesa yake kurekebisha. Baada ya kuja mapolisi hapa wakawa wameliongelea hilo swala, akamwambia huyu jamaa inabidi aende mahakamani, alifikisha hilo swala mahakamani. Baada ya kusikia swala la kwenda mahakamani, mtoto baba mwenye nyumba hapa alianza kushtuka na kuonekana kama hajapendezwa na hilo swala. Hivyo akaanza kuleta viojahoja vyake na maneno yake kwanza kama anapinga hivi. Lakini pia baba mwenye nyumba mwenyewe akaanza kukazia, akamwambia mshikaji kwamba kwenda mahakamani itachukua muda wa kutosha pia, lakini pia atatumia pesa za kutosha sana, na anajua huyu mshikaji hana pesa za kutosha. Hivyo anaweza akajikuta anafilisika, hivyo atapoteza nyumba na atapoteza pesa na atapoteza na kazi pia. Hivyo ni bora aondoke tu yeye mwenyewe kabla hajatolewa vitu hapa. Jamaa baada ya kusikia maneno ya baba mwenye nyumba hapa akabidi akubali. Lakini baada ya baba mwenye nyumba na mwanae kuondoka, akaanza kutengeneza mpango kichwani kwake. Siku ya pili mshikaji akaamua kuwaita mafundi hapa, mafundi wa kutosha wakawa wamefika hapa nyumbani, na akaanza kuwapa maelekezo. Akawaambia kwamba anabidi wang'oe kila kitu ambacho alikiweka hapa ndani yeye, na waache nyumba tupo kama ilivyokuwepo, makabati kule kule bafuni, yani kila sehemu atoe vitu vyote ambavyo aliviweka yeye, na vitu vyote ambavyo yeye aliingia gharama kuvitengeneza wanabidi waondoke navyo na wapache patupu. Pia akawa anaangalia mkataba, mkataba ukawa unaruhusu kwamba kila kitu ambacho alikiweka yeye au alikiingiza yeye humu ndani alikuwa anaruhusiwa kuondoka nacho pia, yani kila kitu ambacho kilikuwa chini ya gharama zake inabidi aondoke nacho. Basi jamaa baada ya kusoma mkataba akasema basi hakuna shida yoyote, kwamba hatapata kesi yoyote, akajihakikishia na akawaambia kwamba wana uwezo wa kufanya kuhamisha kila kitu hapa. Basi baada ya kupokea oda, kazi ikaanza, wakaanza kuhamisha vitu hapa, wakawa wanatoa nje wanapakia kwenye gari, vitu vya kutosha wakawa wanatoa nje wanapakia kwenye gari. Baadaye baba mwenye nyumba akawa anakuja kuchungulia chungulia hapa. Baada ya kuona jamaa anahama hapa bila kujua kwamba mshikaji anahama na vitu vyake, akawa anafurahi sana. Kisha akaja zake hapa akajifanya anamsalimia kinafiki nafiki hapa, akimwambia kwamba inabidi aondoke kweli kwa sababu hiyo nyumba inabidi itumike kwa ajili ya harusi ya mwanae ambaye ni siku za karibuni tu inafanyika. Jamaa akakubali, akamwambia sawa, usijali mimi naondoka zangu, usijali baba mwenye nyumba, mimi naondoka kesho tu, naondoka hivi karibuni. Siku ya pili mwanae yule akawa amekuja kutembelea hapo ili awachungulie nyumba. Kipindi anafika hapa anakuta mafundi nini wanajiandaa na ama, lakini ile anaangalia vitu vilikuwa bado havijaondoka vyote, bado anaangalia nyumba inapendeza pia. Alivyoiangalia akasema, wow, hapa nakuja kufanya harusi yangu hivi karibuni. Inaonekana ni nyumba nzuri sana.
Jamaa hajaondoka na kitu chochote kile. Kisha akaanza kujirekodi hapa, akampigia mpenzi wake video call, akamwambia baby, hebu angalia hapa maeneo. Akawa anamuonyesha hizo corridor nini zilivyorembeka nini zilivyokuwa nzuri. Akamwambia apartment fulani hivi luxury sana, nahisi hata watu wengine watakuwa wanakuonea wivu nini. Akawa anajisifia, angalia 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 hii sakafu ilivyokuwepo. Asijue kwamba anaenda kuaibika kwamba mshikaji amepanga aondoke na kila kitu chake. Jamaa akawa anamchola tu jamaa muda huo ambapo alikuwa anajirekodi rekodi hapa, jamaa anamwangalia tu, anaendelea kuongea na mpenzi wake akijisifia nini, hata ndugu zake wengine watafurahi sana na wataona wivu na nini, akiwa anaongea vitu kama hivyo. Mshikaji akuishia hapa, akawa anaendelea kujimwagia maua kwa damu nzuri, akamwambia kwamba hiyo ndio nyumba ambayo nimekuambia kwamba nitakuja kukuona, tutaishi hapa. Bidada alifurahi sana. Hatimaye siku ya harusi ikafika bana, wakawa wameoana hapa nini, wamekuja na magari yamepaki hapo nje, wanakuja hapa nyumbani kwao ambako tayari wanafikiria watakuja kuishi hapa. Jamaa akawaambia wasimame huku wengine, lakini anataka aanze kuingia na mke wake kwanza ndani, na kila mtu alimwacha kwenye ngazi kule, akatoa funguo wake akaanza kujisifia hapa, akajimwagia masifa kibao. Yaani huyu jamaa anapenda maua kinoma, na babake anachekacheka tu pale. Akasema hatimaye leo naenda kufungua ile nyumba ambayo nimeitengeneza kwa gharama, kila kitu nimegharamikia mimi mwenyewe. Akaenda kufungua tu mlango, ili ananyonga tu fungua, anaingia ndani, anafungua hivi. Oya, kila mtu alistaajabu yani.